Habari, habari, habari nzito.
Sitaki utoe mguu wako hapa wala mtu yoyote ajue kama wewe upo humu ndani. Na ndio maana nikamleta huyu. Kwa hiyo naomba uheshimu maamuzi yangu. Sihitaji kupingwa katika hili. Nimemaliza. Nenda kaweke begi ndani.
What is going on? Hili limekaaje ile jambo? Mbona linaniumiza sana kichwa? Yaani kila nikitaka kupita hivi linatokea jambo lingine. Kila nikitaka kupita hivi linatokea jambo lingine. Sasa kama hajafa bado yupo hai, yuko wapi? Hmm? Lakini ni swali la kujiuliza sana. Mjusi nahisi bado hajakamatwa, na kama hajakamatwa na yeye amekimbilia wapi? Au amefichwa pale ndani na mke wangu? Kwa sababu nimerudi pale nyumbani hayupo na sijaambiwa chochote. Na mimi kuulizia ulizia naogopa, kwa sababu ukiuliza uliza sana unaonekana unauliza sana kwa nini? Hapa kuna kitu hapa, lazima niwe makini sana. Natakiwa nilifanyie kazi mara mbili mbili.
Usali.
Habari za hapa ndugu yangu Kibonge Maele. Pia pole kwa matatizo yaliyokukuta.
Asante ndugu yangu. Nimeshapoa. Karibu.
Nitangulize samahani kwa yale ambayo nitakayozungumza kuhusu kwa habari ya kifo cha mke wako.
Hapa nahisi hali ya hewa ishachafuka. Ngoja nianze kutibua mimi kabla sijawaiwa.
Vipi? Mbona umerudi hapo sawa?
Kweli mimi siko sawa, niko nyumbani kwangu hapa. Na kinachosababisha mimi nisiwe sawa, mara ya mwisho ulinipigia simu kwamba Mjusi yuko.
Na nikafika nikamkuta. Nimemleta yule mwanamke, sijapata habari za Mjusi. Mpaka sasa hivi uniambie kitu chochote kuhusiana na Mjusi. Wewe hizi Mjusi yuko wapi?
Wewe umesema Mayele hajamkamata.
Mke wangu? Ehe. Unajua nini kuhusu mke wangu?
Kama ulivyosikia, Bwana Martini nilimwazimaga chumba. Lakini siku hiyo aliingia na mke wako kwenye chumba changu.
Unasemaje wewe? Martini na mke wangu? Unazungumzia nini?
Na hata kuhusu kwa habari ya kifo cha mke wako, ni Bwana Mweupe ndio alimwekea madawa ya kulevya katika pombe.
Mke wangu mimi hanywi pombe. Mke wangu hatumii kilevi chochote. Hanywi pombe mke wangu. Wewe unazungumzia nini?
Najua huwezi kunielewa. Na hata hizi habari ni mpaka Robi akuletee. Na nikaona nakuchelewesha kuja kukuambia. Na ndio maana nimeamua kuja mwenyewe kukuambia kuhusu hizi habari za kifo cha mke wako.
Mke wangu mimi hajafa. Sasa mbona hii ni habari nzito tena? Hajafa mke wangu.
Kwa hiyo Mayele amekuja amemkamata.
Ndio amekamatwa.
Ni safi. Kama amekamatwa kwa sababu Mjusi alichokifanya ni kitu kibaya sana. Yeye ndo mtuhumiwa namba moja na asiachiwe wala asisikilizwe. Akipewa nafasi ya kusikilizwa tu anasababisha watu wengine. Yeye ni ndani moja kwa moja milele na milele. Unaua mtu. Unaua mtu jamani. Eh? Kwa nini anafanya kitu kama hichi? Criminal case ya mauaji. Hey.
Sikiliza nikwambie, yeye sio mtuhumiwa hiyo kesi.
Mtuhumiwa ni nani sasa kama sio yeye? Yesu ndo amekamatwa kwamba anahusika na kifo, mwanamke amekutwa amekufa kwake pale.
Kuna mkaka alikuwa na Queen. Kamwekea madawa, kafanya shughuli zake, kisha akaenda kumtupa kwa Mjusi.
Wamemjua nani wewe aliyetajwa huko? Eh?
Sasa unaposema mke wako hajafa unamaanisha nini?
Nisikilize nikwambie kitu kijana. Kama umetumwa na Mjusi ili kusudi uje uharibu karibu wangu mimi na Martin, kaa ukijua utakuwa unakosea sana. Kwa sababu huyo Martin ndo mtu pekee ambaye nimehangaika naye kumtafuta mke wangu Queen mpaka nimempata. Alafu unavyokuja nyumbani kwangu na kunibadilishia maneno na kuwa sikuelewi. Unanichanganyia vidude kijana.
Sikia nikwambie ndugu yangu, yote nilivyokuambia nimemaanisha na ndio hali halisi ilivyokuwa.
Labda nikuulize kitu. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Silingwe.
Silingwe. Unamjua mke wangu?
Kama nisha kumuona hivi. Ni mrefu alafu ni mweupe.
Hebu ngoja. Tusizungumze tu kienyeji. Nisije nikapoteza ushahidi, mambo yakawa mengi. Subiri. Kijana, huyu ndio mwanamke aliyekuja geto kwako, alafu kisha akalala na Martin na akawekewa madawa, ndo huyu?
Mwanamke alikuwa naye Martin alishakufa. Sio huyu.
Ya saliti wa mapenzi.
Wewe ndo unahusika na mauaji hayo.
He? Mbona dumbe ndai? Toba ya Rabi. Mimi nahusika na mauaji wakati sijui chochote. Imekaaje hii mke wangu?
Unajua kila kitu kuhusu Queen. Na ndio maana siku ile ulichelewa kurudi hapa. Na kuuliza pale unajifanya wewe mjuaji. Wewe kuniongopea mimi kweli mume wangu? Wewe kuniongopea mimi kwenye mtaa mume wangu?
Samani lakini mama yangu. Mimi ngoja nikwambie ukweli. Ile siku ambayo mimi nimechelewa kurudi, ni kweli nilikuwa na mwanamke. Lakini sio Queen.
Ulikuwa na nani?
Mwanamke ambaye mimi nilikuwa naye ile siku ni huyu ambaye tuko hapa tunamsaidia, na wala sio mwanamke mwingine yoyote. Hata huyu mchukue umwite hapa umuulize mbele yangu, atajibu kama anavyojibu mimi.
Una uhakika unachokiongea? Una uhakika unachokisema?
Naomba unisikilize dada yangu. Mimi hapa nimejitolea kukusaidia, lakini na wewe nataka unisaidie mimi. Help to help. Win-win situation.
Kivipi sasa kakaangu?
Mimi nakutoa hapa na kupeleka nyumbani kwangu, wala sikupeleki sehemu nyingine yoyote. Ila pale nyumbani kwangu wakijaribu kukudadisi, kwa sababu nakaa na mke wangu, utamwambia mimi na wewe tulikutana toka jana usiku mzima ule tulikopo wote, ili unisaidie mimi.
Sasa uone kama italeta shida.
Sasa hiyo siku jana ndio ilikuwa ina shida kabisa. Ndio maana nataka unisaidie. Mimi nilikuwa na mwanamke wa mtu, na yule mwanamke wa mtu akapata matatizo, na sitaki nionekane kama yule mwanamke nilikuwa naye mimi. Ndio maana nakutaka wewe ukanitetee mimi. What do you see there?
Sitaonekana umeleta demu nyumbani jamani kakaangu.
Ah, kila kitu nitajielezea mimi, nitakiweka sawa. Sababu pale ni maongezi ambayo nitaongea na mke wangu, nitaambia mimi nilikuwa na huyu mwanamke, huyu mwanamke tumetafuta jana nyumba usiku ya yeye kwenda kulala, ikashindikana kupata kirahisi. Lakini mpaka pale tulipopata ikawa rating sana. Mimi nikamhifadhi tu kwa nia njema, nia nzuri, ndio nikarudi nyumbani. Hayo mambo mengine yote niachie mimi. Wewe unatakiwa upite kwenye hiyo reli na kukwambia hapa sasa hivi. Usije ukabadilisha.
Basi sawa, hilo limeisha, lina shida.
Don't be die. Good girl. Let's go. Mimi mke wangu na uhakika. Ni kweli siku ile nilikuwa namsaidia yule mwanamke, wala haikuwa kwa ajili ya kukuchiti. Nimehangaika usiku mzima mpaka tunakuja kupata chumba ni mida imeenda. Ndio maana tulivyohakikisha kwamba tumepata, nikarudi zangu nyumbani usiku ule ule, sikutaka kuendelea na vitu vingine.
Mimi naona unanichanganya wewe. Subiri tumwite mwenyewe aje kujielezea.
Sawa, mwite. Kwani mimi si ndio nilosema? Kuna mtu kanifundisha? Wewe umeniuliza mke wangu na mashaka na mimi nimejielezea ukweli. Na hivyo ndivyo ilivyo. Alafu kitu kingine usione unasikiliza sikiliza watu, watu wanafiki, watatugombanisha. Mimi na wewe tumetoka mbali katika haya maisha mke wangu. Jaribu listening each other, each other. Sisi kwa sisi wenyewe.
Ah, sawa baba. Ngoja nimfuate.
Eh, haina shida. Wewe hata Mayele unaweza ukamuita kwa sababu Mayele mwenyewe ndio tulikopo usiku mzima tunamtafuta yule mwanamke. Alafu saa hizi ionekane mimi eti nakuja kutembea na Queen. Inakaaje mtaani hapa? Muda wote tuko na Simba, Simba huyu hapa shahidi yangu. Simba. Mimi na tujakuwa tunazunguka usiku wote kwa ajili ya kumtafutia chumba yule mwanamke. Uongo sema. Ungekuwa unasema ungeharibu. Mwanamke sasa akitolewa huko ndani akija hapa akipiga dochi tu kapaisha. Yaani ndio tunamtegemea penati ya mwisho hii. Sijui itakuwaje.
Ndio anapewa yule mchezaji wa Morocco. Anapiga kwa Senegal. Anachechetuka chechetuka, anaipiga sijui wanaita staili gani ile, kama anaichopo hivi. Alafu golikipa anaidaka kama yake tu mbwa. Msala wote wa kwangu. Mungu saidie.
Dada yangu, tumekuita hapa unieleze ukweli, umekutana wapi na mume wangu?
Kama ninavyokuambia mke wangu, hivyo hivyo ndo unavyotakiwa useme, usije ukabadilisha maneno yoyote. Tulivyokutana, nilivyokusaidia, tulivyoongea mpaka nakuleta hapa nyumbani, kuwa mle mle kwenye rula, usije ukabadilisha kitu. Lakini mimi sitaki kugombana na mke wangu, ili sio dogo. Nyooka. Hayu. Burugu je?
Hujanisaidia kwa lolote lile zaidi ya kunikandamiza ili mimi niangamie. Sasa basi, usichokijua, ukweli wote unajulikana kwamba wewe ndio muhusika wa kila kitu.
Da, sijui hata nimefanyaje na sijui imekuwaje. Kumbe mke wa Maeli hajafa. Na mimi nishajichanganya sasa. Moyo wangu, shirikiana na akili yangu. Mwache pupa, hisia na kujishtukia. Na hapa mambo yashakuwa mengi. Najua tu nitatafutwa. Ni bora tu nipotee hapa mtaani, nisionekane kabisa.
Mimi nikiri tu kwamba kweli nimejikoroga mke wangu. Hili tatizo sio dogo. Nilikuwa naambiwa na malaika wangu huko moyoni kwamba hili baya, mwingine anasema hili zuri, hili baya, mwingine anasema hili zuri, nikajikuta nimeenda katika hilo zuri, kumbe kweli ni baya. Kwa hiyo mke wangu, mimi nakuomba unisamehe.
Si ulikuwa unakataa wewe? Nini sasa unaomba msamaha?
Shetani tu alinipitia. Na kama unavyojua shetani akija anakuja na mziki mzuri, akiondoka na kuacha mziki mbaya vipi? Mziki hausikiliziki, mziki haueleweki. Rumba sio rumba, sijui maloki sio maloki, madrums yanachanganyika na magitaa humo. Ndio vitu vinavyotokea sasa hivi katika moyo wangu. Ila shetani jamani nyinyi.
Haikuwa shetani Martin, ila ulizamilia kuyafanya uliyoyafanya, kwa sababu wewe unajua kabisa mke wa Maeli yupo kwenye matatizo, ila matatizo yake wewe ndio ukaona fursa ya kufanya ulichokifanya, alafu bado unanikandamiza mimi ili niangamie. Wewe hufai kabisa.
Yaani wewe kutembea na mke wa Mayele mume wangu? Wewe
Mimi mwenyewe nashindwa hata kuelewa imekuwaje mpaka natembea na mke wa Mayele. Sijui nilifumbwa macho. Mimi naomba unipe adhabu yoyote ambayo unaona inastahili kwangu, kwa sababu mimi nahitaji bado kuwa na wewe. Na kama ukinisamehe kwa hili, hutoona nikikosea tena katika haya maisha. Itakuwa milele na milele. For sure I'm telling you.
Wewe adhabu gani nitakupa kwa hii aibu ulionipa?
Nikupe pole bwana Mweupe, umeingia kwenye matatizo yasiyokuhusu. Halafu mimi nilikuwa nakutegemea sana, wewe ndo mtu wangu wa karibu, unanishauri vitu vingi tu, na hata katika hili ndo nilitegemea wewe ndo msaada wangu wa kwanza, lakini umenikosea kibaya zaidi sasa. Na sio mimi tu ulionikosea, mkeo umemkosea na hata Mayele pia umemkosea.
Mjusi, washa simu tumpigie Mayele hapa.
Mayele wa nini sasa mnampigia?